Umeamkaje?
Mimi nimeamka poa. Vipi wewe kichwa?
Kwa kweli leo nashukuru Mungu, tofauti kabisa na jana.
Oh. Basi sawa, mimi nafikiri niache niende nikaongee nao.
Sawa.
Okay.
Majid, kila la heri mwanangu.
Asante mama.
Karibu Majidi.
Asante sana.
Kuna mpya gani tena?
Hakuna mpya yote zaidi ya kupigania haki ya baba yangu.
Unajua Majidi, wewe ni kijana mdogo sana. Hivyo basi, natamani sana kukusaidia kwa sababu baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Lakini nashindwa kwa kuwa sikupewa mamlaka hayo. Pole Majidi.
Ni ngumu sana mimi kukubaliana naye mambo. Unajua nimekubali kama mali zote alizokuwa anamiliki baba yangu ni mali za kampuni. Lakini nataka kufahamu baba yangu alifariki vipi na kwa nini mwili wake tusioneshwe.
Pole sana Majidi. Hebu acha nikushauri kitu. Wewe ndio mtoto wa kiume pekee na ndio mkubwa. Hivi unatamani upoteze familia yako kwa ujumla?
Unamaanisha nini?
Hebu achana nayo mama. Achana nayo.
Sorry. Naweza kusaidia?
Yes, unaweza. Lakini usijali, kuna mtu nimemcheki mara moja, anakuja sasa hivi.
Okay.
Sorry. Mbona kama uko sawa?
Kwa nini?
Macho yako.
Hapana, mbona mimi naona niko sawa tu.
Okay. Naitwa Jesca.
Majid.
Jessica, umechelewa eh?
Kidogo tu.
Hi Gaby.
Haya, mbona leo umechelewa hivi?
Gari yangu iliharibika.
Wewe si uliambiwa uliache wewe au mpaka siku likulipukie?
La kwangu.
He, mmeanza tena pacha wa nje.
Mama.
Una muda mchache wa kujiandaa. Mr. Kakai atafika muda si mrefu.
Mama.
Hii sio kwa ajili yako wala kwa ajili yangu mimi. Ni kwa ajili yetu sote. Kumbuka, kufanya hivyo utakuwa umemjengea babako mazingira mazuri.
Vipi kachumbari mbona hujaja?
Kachumbari imechacha mama. Mwanao.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Poa.
Mbona umechelewa sana?
Ah. Kuna sehemu nilipitia mara moja.
Kwa hivi nini?
Ndio anachokiwaza hiko.
Je, nikupe na wewe maana hilo jicho. Sio kwa jicho hilo. Endelea.
Oh baby.
Sorry kwa kuchelewa.
Hiyo inajulikana, ni kawaida yako kuchelewa.
Sijaongea na wewe.
Ah, Jessica. Umeanza sasa eh?
Usijali mama, mapenzi ya kweli siku zote huanza na vita.
Unajua ni kweli, mapenzi ya kweli yanaanza na vita siku zote. Tena vita inakuwa kali Inakuwa kali kweli kweli. Lakini mwisho wa siku mapenzi ndio yanashamiri sasa. Mapenzi ndio yanakuwa hatari.
Kweli Mr. Kakai anavyosema, mapenzi kitu kingine bwana.
Sana sana sana. Na mapenzi ya namna hiyo yani hayavunjiki. Hayavunjiki.
Hivi Mr. Kakai, unaamini James anaweza kusimamia biashara zako pamoja na kampuni?
Ndio. Ndio. Kwa sababu naamini katika kazi zake. Anafanya sana kazi huyu, anafanya vizuri sana kazi. Alafu isitoshe ndio mwanangu wa pekee. Kwa hiyo lazima nimwamini. Lazima nimwamini. Ndio.
Inatosha. Mimi sikubali upuuzi uendelee.
Hembu acha kuwa kama mtoto. Unadhani kama hautokubali tutaishije? Tutakufa maskini hapa ndani? Kwa nini unakuwa sio mwelewa?
Acha niwe maskini. Mtoto wangu si kwa ajili ya biashara. Sitaki. Na sitaki. Kama kazi nitatafuta sehemu nyingine.
Angalia mume wangu. Hii ofa tusiipoteze. Ni muhimu sana kwetu. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa? Hebu niambie, kitu gani kinachokusumbua?
Halo? Poa mzima. Ya, niko sawa. Naomba nikuone. Sawa.
Yaani kunikurupua kote umenipa wasiwasi nikajua sijui hata unataka kuniambia nini. Kumbe ni hicho tu.
Tulia sasa. Mbona unakuwa na haraka?
Sio haraka. Ila umempenda.
Nahisi
So uniambie unahisi, ninavyoona umempenda. Sasa umemwambia kwanza hapa ni kwa nani? Yaani umemwambiaje?
hakuna kitu chochote ambacho nimemficha. Nimwambia ukweli mtupu kwamba hapa ni kwa rafiki yangu na nahitaji nikutambulishe.
Sawa. Basi akifika itabidi niache muda mpate kuongea. Sawa?
Sawa.
Utanishtua basi nipo chumbani.
Sawa.
Gabi, unajua alipoenda?
Hapana, sipajui.
Kama unaniongopea,
Wala sikuongopei.
unamhisi nani? Unamhisi nani?
Kuna mtu namuhisi.
Brother, samani. Nani mimi? Ah, no, naomba kuuliza kwamba huu mtaa unaitwaje?
Hapa panaitwa Utulivu Street.
Tulivu.
Yeah, Utulivu Street. Yeah.
Okay, sawa.
Tulia. Tulia. Nini? Tulia. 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 Tulia.
Tulia. Tulia. Tulia. Tulia. Unamjua Jessica? Unamjua? Yeyote atakayemgusa Jessica niambie. Sawa? Ondoa kumfuatilia. Takusaga saga.
Ameshafika.
Ameshafika.
Karibu. Karibu sana binti mrembo. Haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Nimesikia mengi kukuhusu.
Leo tu.
Sifa zako zinazidi leo.
Adia. Anaitwa Jessica. Jessica. Adia.
Nashukuru kufahamu.
Mimi pia nimefurahi. Nahisi kama nilishai kukuona sehemu. Jessica, unaweza kuniambia jina la mwisho la kwako ama jina la babako?
Naitwa Jessica Hassan Zito.
Jessica ananifanya niwe chizi baba.
Mwanangu sio kwa ajili ya biashara. Nimemzaa mwanangu sio kwa kubadilishana pesa au kazi.
Na mtu yoyote atakaye kusumbua, mimi nitamuua.
Ni muda sasa tangu marehemu baba yangu amefariki. Ingawa sijathibitisha mwili wake.
Kuna ushahidi wowote ambao unaweza kutufanya tukamatwe?
Unajua, haya yote nafanya kwa kusikiliza wewe.
Huwezi badilika. Ni wewe kabisa.
Nimesema vunja kila kitu. Sitaki kuonana na mtu yoyote yule.
Lakini
Lakini nini? Toka!
Sikiliza.
Nakuomba toka.
Kesho naomba nikutambulishe kwa kakaangu.